Huwezi kuipandikiza ikaota katika moyo wa mtu yoyote ambaye hamtambui Mwenyezi Mungu, hamjui Mwenyezi Mungu, hakumamini Mwenyezi Mungu. Amani haipo. Katika lililokuwa muhimu zaidi la kuweza kusimamisha amani katika dini hii, basi kwa hakika hii al-imanu billahi ni jambo zima la kumamini Mwenyezi Mungu, na si kumwamini tu, wa muraqabatihi, na kumchunga Mwenyezi Mungu haki zake, amri zake. Baada ya kumwamini ukamkubali, sasa unamchunga anataka nini na anakasirika na nini. Hapo ndo penye amani hapo. Washuur, na kutambua kila mu'min biannahu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu aliyemwamini, muttali'un ala abdihi, ni mwenye kumuona mja wake popote pale alipo, hata kama kajifungia milango na madirisha, aitakidi kwamba ninaonekana na aliyeniumba, fi sirri wal alan, tena ninaonekana na yeye pahala pasiri au dhahiri. Wa annahu, na aitakidi mu'min kwamba Mwenyezi Mungu huyo yujazi ibadahu, atawalipa waja wake ala tasarrufatihim, juu ya matendo yao yote walioyafanya. Atawalipa mema kwa ajili ya mema walioyafanya, na atawalipa adhabu kwa ajili ya mabaya walioyafanya. Fakullama hamma al-abdu, basi kwa sababu ya kumchunga Mwenyezi Mungu hivi na kumkubali Mwenyezi Mungu hivi, sasa matokeo yake, tazama amani inapokuja sasa. Fakullama hamma al-abdu, kila anapoazimia mja mathalan bimuwaqa'ati jarimatin, kuingia katika uovu wowote ule, tadhakkara dhalika, analikumbuka hilo, da, Mungu ananiona bwana. Hapo alipo pengine ni yeye na kalamu yake, anaweza kuchukua mamilioni ya fedha, lakini kuna jambo moja limemtuliza, Mwenyezi Mungu ananiona na mimi ni Muislamu. Na sasa hivi pameadhiniwa, nimeaga ruksa hapa kazini kwa watu kuwa ninakwenda kuswali mimi na nishaswali. Halafu hapa inijie ushabiki hapa nipate kuiba kwa kalamu mimi, abadan. Hapa ndipo penye amani inayopatikana. Ukitaka amani, kwanza himiza imani ya Mwenyezi Mungu katika nchi unayoishi, katika nyumba unayoishi, katika mtaa unaoishi. Himiza kwanza Mwenyezi Mungu akubalike, Mwenyezi Mungu aaminiwe, na sio kuaminiwa tu kwa mdomo, bali achungwe amri zake na makatazo yake. Inafika pahala mja kaingia msikitini hapa, kenda kutawadha kule kuna kutawadhiwa, mmoja mwenzake kasa